Naitwa Basatu Mdatu. Mimi ni mwajiriwa. Bosi wangu ni mwanamke kijana ambaye umri wetu unafanana, hajaolewa. Ndio kwanza nimepata kazi kwake. Nafanya kazi kama katibu wake na ndio dereva wake. Bosi wangu ni mkali sana. Utajiri wake ndio kitu kinachompa jeuri na ndio chachu ya ukali wake. Ni mkali, anaogopeka na kila mtu ofisini. Hataki kabisa mzaha na hacheki na kima. Ukileta masihara huna kazi. Sasa nikiwa ndio nina siku ya 5 tu kazini, tulikuwa na safari ya kwenda mkoa jirani kwenye moja kati ya miradi yake. Tukiwa njiani, mimi na yeye tu kwenye gari, bosi akawa amepitiwa na usingizi, amelala kwenye gari. Pako kimya, kwa sababu huwa hapendi kelele, kwa hiyo hataki hata redio iwashwe. Basi nikiwa naendesha, ukimya umetawala. Ghafla bosi wangu akaanza kutoa miguno na minung'uniko kama ya mtu anayefanya mapenzi. Nikaanza kumuona anahangaika, anazungusha kiuno na mwili wake kimahaba, anaota anafanya tendo la ndoa, huku anataja jina langu, Basato, oh Basato, Basato. Nikashtuka, nikaanza kujiuliza, ina maana anaota anafanya tendo la ndoa na mimi? Mbona anataja jina langu? Akawa anahangaika pale kwenye siti alipokuwa amesinzia, huku anachezesha chezesha miguu yake, analitaja jina langu kwa kulirudia rudia mpaka akashtuka. Aliposhtuka, mimi nikawa nipo kimya, macho yangu yapo mbele, umakini mkubwa sana kwenye kuendesha. Bosi akaniangalia, kisha akaniuliza, hapa ni wapi? Nikamtajia tulipo. Nikawa naendelea kuendesha kama hakuna chochote kilichotokea. Ukimya ukawa umetawala, yeye na mambo yake na mimi na mambo yangu. Tukaenda na safari mpaka tukarudi. Bosi hakuongea chochote kuhusu ile ndoto, wala mimi sikumuuliza chochote kuhusu ile ndoto. Nilitamani sana kumuuliza, lakini kutokana na usirias wa bosi na jinsi alivyo, sikuweza kabisa kumuuliza. Basi sikumuuliza kabisa lile jambo. Tukawa tumerudi, tumeendelea na majukumu mengine pale ofisini mpaka siku ikaisha. Lakini lile jambo likawa limenishangaza sana. Ina maana bosi ameniota au alijifanyisha tu? Nikajiambia, lakini kwa jinsi bosi alivyo, sio rahisi kujifanyisha vile mbele yangu. Nikajiambia, lakini pia kwa jinsi alivyo, sio rahisi pia kuniota mimi. Nikafikiria namna mimi na bosi tulivyo, ni ngumu kuniota anafanya tendo la ndoa na mimi. Akili nyingine ikaniambia, au bosi amenielewa, ananitaka. Nikajiambia sio rahisi. Kisha nikajiambia, nitajua tu, kwa kuwa ndio bosi wangu na nipo karibu naye muda mwingi, nitajua tu maana ya ile ndoto. Basi nikaendelea na kazi na majukumu yangu kwa siku kadhaa bila kuona kitu chochote ambacho kingeweza kunipa maana ya ile ndoto au bishara yoyote ile kuonyesha kuwa ndoto ile ilikuwa inanihusu kweli au ilikuwa ni ndoto tu. Nilikuwa nina hamu sana ya kujua Lakini mazingira hayakuwa yakiniruhusu kabisa kujua. Nikajiambia au alikuwa akimuota mtu mwingine ambaye majina yamefanana. Nikajiambia lakini kwa jinsi jina langu hili lilivyo, Basatu, hapana, sio kweli. Ni jina adimu. Ni jina ambalo ni ngumu kukuta kuna mtu mwingine anaitwa. Basi nikawa nimelifuatilia lile jambo bila kujua chochote mpaka ikapita wiki bila kupata majibu wala kuona chochote kile. Ijumaa jioni wakati tunatoka kazini, bosi wangu akaniambia kuwa kesho asubuhi niwahi, tuna safari ya kuelekea kule kwenye ule mradi wake tulioenda wiki iliyopita, na tutalala huko kwa sababu atakuwa na kazi nyingi kidogo za ukaguzi wa ule mradi. Akanijulisha kuwa niwahi kwenda ofisini kesho asubuhi nikachukua faili za ule mradi, nimwandalie ratiba ya siku mbili kule kwenye mradi, alafu nimfuate nyumbani tuondoke tuelekee mkoa jirani ulipo ule mradi. Nikamwambia sawa. Basi nikamrudisha nyumbani na mimi nikaondoka kuelekea nyumbani kwangu. Asubuhi palivyokucha nikafanya kama jinsi bosi alivyonielekeza. Nikaamkia ofisini, nikafanya kile alichonielekeza. Nilipotoka nikaelekea nyumbani kwake. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi asubuhi majira ya saa 2. Nikiwa njiani kuelekea nyumbani kwa bosi, nikakutana na foleni kubwa sana. Gari zilikuwa zimesimamishwa. Kulikuwa na msafara wa viongozi walikuwa wanapita kuelekea airport. Nilikaa kwenye foleni kwa zaidi ya dakika 40. Baadaye foleni ikaachia, tukaruhusiwa. Nikaenda kumfuata bosi wangu nyumbani kwake. Nilipofika nikamkuta bosi amekasirika sana. Alikuwa amekasirika mno. Akaanza kunifokea kwa nini nimechelewa kwenda kumchukua na alishanipa ratiba tangu jana. Bosi alinifokea sana. Alinifokea kama mtoto mdogo. Kila nilipomueleza kuwa kulikuwa na msafara uliosababishwa na viongozi kuelekea airport, hakunielewa. Alinifokea mpaka wafanyakazi wake wa nyumbani wote wakawa wanachungulia kuona jinsi ninavyofokewa kama mtoto mdogo pale nje ya nyumba yake. Akaniambia ni kwa vile sina tu option ya dereva mwingine kwa muda huu, lakini ningekuwa nayo nisingeenda na wewe mimi. Basi mimi nikawa nimetulia tu, kwa sababu aliyenitafutia ile kazi alishanieleza mapema sana jinsi bosi wangu alivyo, na aliniambia kama nitakuwa na moyo mwepesi basi sitoweza kukaa kazini hata mwezi mmoja. Kwa hiyo nikatulia tu na kumuomba sana msamaha bosi. Bosi akafokafoka, kisha akaniambia subiri nimalizie kujiandaa tuondoke. Yeye akaingia ndani, mimi nikawa namsubiri. Basi nikamsubiri, akatumia zaidi ya dakika 40 kujiandaa. Halafu ndio akatoka akaingia kwenye gari ili tuondoke. Moyoni nikajiuliza, sasa huyu alikuwa anafoka nini? Amefoka sana kuwa nimemchelewesha wakati yeye ametumia muda mwingi kujiandaa. Sasa kama kweli angekuwa na haraka, si ningemkuta yupo tayari, au angetumia muda mchache sana kujiandaa. Basi nikasema kwa kuwa ndiyo bosi Acha tu nikubaliane na hali. Basi tukaendelea na safari. Njia nzima bosi akawa anafoka tu, akawa anasema kuwa yeye hapendi kufanya kazi na watu wasiojielewa, anataka tukipanga jambo tuende kama tulivyopanga. Akaniambia wafanyakazi wake wote wanamuona mkorofi kwa kuwa hataki ujinga. Akanisema sana. Nikajiambia ina maana hili jambo haliishi tu. Basi wakati wote ambao yeye alikuwa ananisema, mimi nilikuwa nipo kimya tu, huku naendelea kuendesha gari. Akaanza kuniambia, halafu wewe unaonekana unadharau sana na unajeuri wewe. Kwa mshtuko nikamuuliza kwa nini? Mbona hizo zote sio sifa zangu? Boss akaniambia haiwezekani mimi nakusema wewe upo kimya tu, unanichukuliaje yani? Kwa hiyo wakati mimi nakusema wewe unajiambia acha aseme, akimaliza atanyamaza, si ndio? Nisikilize, mimi ni mtu mzima, na mimi mtu wa namna hiyo siwezi kabisa kufanya naye kazi. Mimi sifanyi kazi na mtu jeuri. Nikaanza kumuomba msamaha bosi, nikamuomba msamaha. Akaniambia naomba ujirekebishe, mimi sio mtu wa kufanya kazi na watu wasiojielewa. Nikamuomba msamaha pale, yakaisha. Bosi akanyamaza. Mimi nikawa naendesha gari, yeye amekaa. Tukaendelea na safari we, mwendo wa kama dakika 40 hivi. Bosi akapitiwa na usingizi. Nikajiambia bora amelala, maana anafoka kama kitu gani sijui. Basi najiambia vile tu, nikaanza kusikia miguno na minunguniko ya kama mtu anayefanya mapenzi. Bosi akawa anaguna na kutoa sauti kabisa za kihisia huku anataja jina langu. Nikawa nimepigwa na butwaa. Basi nikawa naendesha gari, lakini nimepunguza mwendo, naendesha huku namwangalia boss ananungunika, huku unamuona kabisa anasugua sugua miguu yake, anainua kiuno chake kama mtu ambaye yupo katikati ya show. Nikajiuliza sana, hii ina maana gani? Hizi ni ndoto kweli au ni kitu gani? Basi bosi akafanya vile kwa kama dakika 10 nzima, anahangaika, anataja jina langu huku anagunaguna na kunungunika, sauti za kihisia kali sana za ladha ya tendo la ndoa. Ghafla akashtuka. Aliposhtuka akaniangalia, akaona naendesha gari kwa mwendo wa chini sana. Akaanza kufoka. Akanifokea kwa nini naendesha gari kwa mwendo ule, nategemea tutafika saa ngapi huko tunapoenda. Akaniambia, mbona unakuwa na vitu vya ajabu hivi hivi, namna hii tutawezana kweli kwenye hii kazi? Asubuhi umenichelewesha, tupo njiani unaendesha hivi, una maana gani? Basi nikaanza kumuomba msamaha, nikaomba sana samahani. Boss hakunijibu chochote, akawa yupo kimya tu, amenuna. Basi nikaendesha gari mpaka tukafika kule kwenye mradi. Kufika kule nikampa ratiba kulingana na namna nilivyomwandalia. Akaifuata ile ratiba yangu vizuri, akakagua mradi wake kwa kadiri alivyokagua. Akawa ameenda kama ratiba nilivyomwandalia. Kwenye kukagua alikuwa anafoka tu yeye, kila anachoelezwa anakiuliza kwa ukali na kwa kufokea watu wote mule ndani. Basi alipomaliza tukaenda eneo la kula chakula ambalo lipo mule mule ndani ya mradi. Tulikuwa tumeandaliwa chakula mimi na boss. Nakumbuka ilikuwa ni meza moja imewekwa viti vitatu, kwa maana ya mimi, bosi na mkuu wa ule mradi ambaye alikuwa ni mama mmoja hivi wa makamo. Tulipokaribishwa tukakaa, bosi akaanza kuuliza kwa nini wameandaa chakula kwenye meza moja watu wote. Bosi akaanza kusema, mimi siwezi kula huku nimekaa na watu. Swala la kula chakula kwangu mimi ni jambo private. Naomba niwekewe meza yangu peke yangu. Basi watu kwa woga haraka haraka wakamtengea meza yake peke yake. Mimi na yule mama tukaachwa kwenye ile meza ya mwanzo, tukawa tunakula. Yule mama akaniambia, mdogo wangu mzoee huyu, sisi wenzio tumefanya naye kazi muda mrefu kidogo, tumeshamzoea. Wewe ambaye bado mgeni, tunaomba tu umzoee. Ndio alivyo hivi, hana jema bosi wetu huyu, na wala hatabiriki. Unaweza kufanya jambo ukijua ndio litamridhisha, alafu yeye akija akalikataa kabisa lile ulilolifanya, alafu lile ulilolihofia ukijua atalichukia, yeye ndo akalitaka. Yaani hajulikani anachokitaka. Nikamwambia yule mama haina shida, aliyenitafutia hii kazi alishanieleza kuhusu yeye. Yule mama akaniambia, kama ni hivyo sawa, kwa sababu huyu ana matatizo sana. Yaani ndio maana hata mwanaume hawezi kupata. Ni mtu wa ajabu sana huyu, na hii pesa ndio inazidi kumpa kiburi. Basi mimi na yule mama tukala chakula tukamaliza. Tulipomaliza tukaendelea na ratiba za pale mpaka jioni ikafika. Ilipofika jioni, tukapelekwa kwenye nyumba ambayo ipo ndani ya eneo lile lile la mradi. Kufika mule kwenye ile nyumba, ni nyumba nzuri yenye sebule kubwa na vyumba vingine kadhaa. Mimi nikaonyeshwa chumba changu cha kulala. Nikaingia, nikaoga, nikabadili nguo. Nikawa nimekaa tu nachezea simu. Baada ya muda nikaja kuitwa kwa ajili ya chakula cha usiku. Tukala chakula mimi na yule mama msimamizi mkuu wa mradi tukiwa tumekaa meza moja. Bosi akiwa ametengewa chakula kwenye meza yake pembeni kabisa anakula. Mimi na yule mama tukawa tunakula huku tunazungumza, lakini mazungumzo yetu yote tulikuwa tunamzungumzia bosi kuhusu tabia zake, huku yule mama akinihadithia baadhi ya matukio ya bosi aliyowahi kuyafanya huko nyuma, matukio ya kufukuza watu, kuwatukana na kuwadhalilisha watu bila kujali utu. Basi nikamwambia mimi, kwa kuwa nilishatahadharishwa kabla sijaanza hii kazi, basi nimeshajidhatiti, hatonisumbua, nitaweza tu kuishi naye. Yule mama akaniambia, sawa, utaweza, lakini utakonda, kwa sababu wewe ndiyo upo naye karibu muda wote. Ofisini upo naye, barabarani upo naye. Kazi yako ni ngumu sana. Nikamwambia hakuna jinsi, ndio kazi hiyo. Hata nikiacha hapa kupata kazi sio mchezo. Hii yenyewe mpaka nimepata, nimekaa muda mrefu sana bila kazi. Basi tukala na kuongea pale mpaka tukamaliza.
Tulipomaliza, kila mtu akaelekea chumbani kwake kwenda kupumzika. Asubuhi palivyokucha, nikaamka mapema sana ili nisije nikagombana na bosi. Nikajiandaa, nilipomaliza nikatoka. Ile natoka tu nikakutana na yule mama msimamizi mkuu wa mradi akiwa anakuja mlangoni kwangu. Kwa hofu nikamuuliza, bosi ameshaamka? Akaniambia hapana. Samahani, hivi wewe uliniambia unaitwa Basatu? Nikamwambia ndiyo. Akaniambia, wewe kiboko kweli, hii kazi utaiweza. Kwa shauku na mshangao nikamuuliza kwa nini? Akaniambia, watu wote wamesikia. Nikamuuliza wamesikia nini? Akaniambia, wewe mtu mzima bwana, si mambo yenu mliokuwa mnafanya usiku na bosi? Yaani bosi kelele zote anataja jina lako tu. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.